Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Alhamdulillahi alladhi anzala a'zama alkitab huwa alquran alkarim. Min a'zami almakan huwa lawh almahfuz. Bi'azam almalak huwa min Jibril. Fi a'zami shahr hiya shahr Ramadan. Fi a'zami laylati hiya laylatul qadr. Fi a'zami albalad hiya Makkah almukarramah. Fi a'zami alghar hiya gharu alhira'i. على أعظم النبي هو محمد مسك الختام وسيد الأنام. سيدي يا رسول الله، أشهد أنك بلغت رسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة، كشفت الغمة ومحوت الظلمة وجدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين يا حبيب الله. اللهم فصل وسلم وكرم على هذا النبي الكريم ورسول العظيم وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا ما دامت السماوات والأرض يا رب العالمين. فيا حراسة العقيدة ويا حماة المسلمون أعزاء، أولا أوصيكم وإياي بتقوى الله، حيث قال تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, jambo la kwanza sina budi kujihusia mimi mwenyewe nafsi yangu juu ya jukumu kubwa la kuendelea kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoa hofu ya viumbwa katika nafsi zetu na kuweka hofu ya Allah jala jalaluhu. Hii ndio iliyokuwa kazi ya mitume wote mpaka kufikia mtume wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tunaendelea kuhusiana jambo hili, naendelea kuhusiana ninyi umati Muhammad juu ya jukumu hilo hilo la kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi fupi kabisa anasema, ra'sul hikmata makhafatullahi, vichwa vyenye akili timamu ni vile vinavyomuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vichwa vingine vyote visivyomuogopa Mwenyezi Mungu hivi havina akili timamu. Hata usikie kwamba huyu ni profesa, maana yake anakuwa hana kichwa cha timamu. Waislamu wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika Qur'ani sura 22 aya 27, waadhini fi nnas bilhajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajin amiq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha alivyokuwa akimwambia Nabii Ibrahim kwamba waambie, watangazie watu habari ya hija, watakujia wengine kwa miguu na wengine watakujia kwa kila aina ya mnyama, tena aliyokonda kutokana na safari na mavumbi, wamedhoofika, wakija katika njia ya kutoka mbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha vipi alivyomwambia baba yetu Ibrahim katika sura ya 22 aya ya 27. Watukufu Waislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, leo nimeona angalau tuzungumzie umuhimu wa hija katika umma wa Kiislamu. Kwa nini hija ni muhimu? Wiki ijayo inshallah tutazungumza vipi hija inamwandaa mja, ni matendo gani yanamwandaa mja kuwa khalifa wa Allah hapa duniani, kama lengo lilivyokuwa la hija. Ndugu zangu, leo tutajikita kuzungumzia umuhimu wa hija. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tawfik. Watukufu Waislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, maana ya hija, hija kilugha ni kuzuru au kutembelea mahali kwa lengo maalum, lakini kifiqhi maana yake kisheria ni kuzuru Kaaba, nyumba takatifu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika mwezi na siku maalumu kwa kuzingatia masharti na nguzo zote za ibada ya hija. Hii ndio maana ya kifiqhi katika Uislamu, maana yake lugha ya kisheria katika Uislamu. Watukufu Waislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, lakini hija imebeba nguzo zote unazozijua za Uislamu. Ndani ya hija tunapata shahada kwa ukamilifu wake na kwa urefu, na watu wanaitikia labeka labeka, maana yake wanakiri uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hija imekusanya vile vile sala kwa wingi, sala zinasaliwa kwa wingi. Kwa hiyo ni nguzo moja, lakini imekusanya nguzo zote za dini ya Kiislamu.
Lakini hija imekusanya hata funga, ndugu zanguni, na hapa nikutangazieni mapema kwamba tunaingia katika mwezi wa Dhulhijja. Kila mtu hakikishe anajipinda kufunga siku zote 9 kabisa. Kila mmoja jitahidi, na Mtume amesisitiza zaidi tufunge haya masiku, ni masiku matukufu mno katika masiku matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishindwa kabisa, basi utafunga ile yaumul Arafa. Lakini vile vile hija imejikita katika utoaji wa mali. Leo watu wana sacrifice mamilioni ya pesa kwenda kuhiji Maka, zaidi ya milioni 10 watu wanakwenda. Kwa hiyo inachukua hata ile concept ya zaka, maana ni utoaji wa mali, lakini vile vile hata nafsi yako vile vile, maana ni utoaji wa mali na nafsi. Maana lazima uwe na afya na uende na uwe na nguvu ya kufanya yale matendo ambayo matendo mengi sana ni matendo ya kujitoa kama muhanga vile. Lakini vile vile hija kama tulivyozungumza imechukua mambo yote ambayo sisi tunayaita ni nguzo zote za Uislamu. Watukufu Waislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi Mtume Muhammad. Katika mafuhumu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuacha kwenda kuhiji hali ya kuwa ana uwezo wa kuhiji, akifa, yani anakufa sio Muislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ghaniyun anil alamin, yani waman kafara, atakayekufuru maana yake hakwenda kuhiji. Mwenyezi Mungu anasema fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, yeye Mwenyezi Mungu hana haja na viumbe ambao wanaofanya upuzi wa namna hiyo. Lengo la hija katika Uislamu nini lengo? Kila nguzo moja ya Uislamu na kila nguzo ya imani na kila nguzo unayojua ya ihsani, kila nguzo ina lengo lake. Lengo la hija ni nini? Watukufu Islam, lengo la hija ni kumwandaa muumini kusimamisha Uislamu katika jamii ili kuweka mazingira yatakayomwezesha kumwabudu Mola wake katika kila kipengele cha maisha yake ya kila siku ya kijamii na maisha ya kinafsi. Kwa hiyo lengo la hija ni kutufanya sisi kuwa makhalifa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufikia lile lengo ambalo alikusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la kutumba sisi. Mungu anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, sikupata kuwaumba majini na wanadamu ila kwa lengo moja, baada ya kunifahamu wapate namna ya kuniabudu vilivyo. Hili ndio lengo la hija. Kwa hiyo nguzo zote zinakuja, lakini destination, yani mwisho wa kufunga nguzo zote za ibada ya Kiislamu za mwaka ni hija. Waislamu wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, umuhimu wa hija katika Uislamu. Kwanza, umuhimu wa kwanza wa hija ni historia ya ukweli ya Uislamu. Unapokwenda hija utaona makamu Ibrahim alipokuwa anasimama na nyayo utaziona wakati anajenga msikiti. Lakini utakapokwenda hija utaona maeneo aliyopigana Mtume vita vya Badri. Utakapokwenda hija utaona mpaka makaburi ya maswahaba. Utakapokwenda hija utaonyeshwa kila kitu kinachohusika katika Uislamu. Kwa hiyo it is a practical, actual practical lifestyle. Yaani unakwenda kujifunza historia kabisa kabisa ya Uislamu. Kwa hiyo sisi Waislamu, funzo la kwanza tunalolipata katika hija, tunapata funzo la kihistoria. Tunapata funzo la historia. Kuna mzungu mmoja, mtu wa kwanza kuhiji nchini Marekani, akiitwa Malcolm X. Anasema, if you know the history, you know the source. And if you know the source, you know the causes. And if you know the causes, you know the problems. And if you know the problems, you know the means and the ways to solve the problems. Ukijua chanzo, unaweza kujua wewe ni nani na unakwenda vipi. Kwa hiyo utakapokwenda Maka utapata concept ya maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, practical, not theory tena. Kwa hiyo hija inatusaidia hiyo. Lakini vile vile Hija huongeza imani, manake tauhidi inaongezeka na yaqini juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu utakuwa umekwenda, utakuwa umeona maeneo yote, utakuwa umeona matukufu yote ya Kiislamu, utakuwa umeyaona. Imani yako itaongezeka maradufu na yaqini juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni juu. Na Mwenyezi Mungu anataka sisi tuwe na yaqini, baada ya kuwa na imani tuwe na yaqini. Yaqini ni jambo kubwa. Unaweza kuwa na imani kwa kosa yaqini. Kwa hiyo yaqini ni kumwamini Mwenyezi Mungu bila kuwa na chembe ya shaka. Ndio maana hata Qur'an inasema dhalika alkitabu la raiba fihi, there is no doubt inside the book, so you should believe it without doubt. Yani, na Mtume akasema mwenye chembe ya shaka kifuani mwake juu ya matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo hataonana na pepo. Kwa hivyo ni lazima ujitahidi kutafuta imani, lakini uivike yaqini, yani uwe na yaqini juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie yaqini. Kwa hiyo huongeza imani na yaqini juu ya Allah. Lakini vile vile hija umuhimu wake inatufundisha usawa, umoja na mshikamano katika Uislamu. Hija inatufundisha usawa, umoja na mshikamano katika dini ya Uislamu duniani. Ndugu zangu na Uislamu, utakapokwenda hija hauna la kwako utakalolifanya peke yako. Pale ni Mungu mmoja, mtume mmoja, kitabu kimoja, kibla yetu ni moja, tawafu ni moja. Wote watakao kwenda hija wanalazimika kutufu, na katika kutufu ile Kaaba unaipa mkono wa kushoto, mnaizunguka anti-clockwise, kama vile ambavyo hata katika Baitul Maamur, katika msikiti ambao malaika wapo katika mbinguni huko, na wao wanatufu anti-clockwise, yani kinyume cha saa. Clockwise inaenda hivi, anti maana yake ni kinyume cha saa. Wote mnaipa Kaaba mkono wa kushoto, hakuna naye kuja hivi, wengine ingetokea mgongano mkubwa sana, watu zaidi ya milioni 2 sehemu moja, wote wanazunguka anti-clockwise. Angalia maajabu ya Mwenyezi Mungu, mbinguni wanazunguka anti-clockwise. Hata sperms zinapozunguka yai la mama yako wakati wa kutunga mimba zinazunguka anti-clockwise. Wanasayansi wamethibitisha duniani kwamba zile sperms zinapotafuta ile center ya yai zipate kuingia kurutubisha yai la mama yako, kuitoka katika uyai kuipaka zygote embryo fertile baby, kulizunguka lile yai, mchakato ni anti-clockwise. Allah mmoja, system moja ya maisha. Kwa hiyo hija, ndugu zangu watukufu wa Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, hija inatufundisha usawa, umoja na mshikamano na mapenzi ya dhati ya hali ya juu juu ya Mtume Muhammad na juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, katika hija hakuna mbora baina ya Mwarabu wala Mwafrika, hakuna Marekani wala Mwingereza. Wote kama ni kulala kwenye mahema mnalala wote, kama ni kuvaa nguo. Nakwambieni kitu, wanaume hawaruhusiwi hata kuvaa suruali, ni kikoi cha chini na kikoi cha juu, na unalazimika kuacha ziwa moja wazi. Hakuna mfalme, hakuna raisi, hakuna masikini wala tajiri, wote mtalala juu ya mawe. Hii ndiyo hija. Manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha ule ukubwa wake, kama anavyosema kwa hakika kwamba hii dini ni dini moja, na hakika Mwenyezi Mungu ndio Mola wenu, mnafaa kumwabudu yeye. Watukufu Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, hija ndugu zanguni inaonyesha usawa. Na sisi hatukiangalia katika khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mwisho katika Hijjatul Wadaa, ukienda kuirejea, hatuna muda kuisoma yote hapa, ukienda kuirejea inazungumzia juu ya umoja, mshikamano, usawa. Kama ile khutba ya Mtume ingefanywa kazi leo duniani, maajabu mnayoyaona, mauaji mnayoyaona duniani yasingekuwepo kabisa. Ndugu zangu ni watukufu wa Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, hija, jambo la nne, inatufundisha utandawazi. Kama dhana ilivyo kwamba utandawazi kwa Kiarabu wanasema al-aulama, kwa Kiingereza wanasema globalization, ni ile dhana ya kuweka dunia kama kiganja au kama Kimoja kitabia, kiuchumi, kiutamaduni, kisiasa, kijamii. Basi aloanzisha utandawazi ndugu zanguni ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio utandawazi wao, hapana, ule utandawazi wa dhati, umoja na mshikamano. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema liyashhad manafiahum, kwa nini watu wanakwenda hija? Ili washuhudie zile faida zao. Maana yake ni umoja na mshikamano. Lakini Allah anasema waman yarghab an millati Ibrahima illa man safiya nafsa, hakuna yoyote atakayejitenga na mila ya Saidina Ibrahim ila yule aliyoamua kuitia nafsi yake katika upumbavu. Hii hija ni mila ya Saidina Ibrahim. Hata matendo mengi mtakayoenda kuyafanya, ikiwa ni kusai, ikiwa ni kuchinja, ikiwa ni kutufu, chochote utakachokifanya Nabii Ibrahim ndio wa kwanza kufanya, na hii ndiyo mila. Kwa hiyo Allah anasema atakayejitenga na mila hii ya Saidina Ibrahim, mila ya kwenda kuhiji, huyu atakuwa ameamua kuitia nafsi yake katika upumbavu. Yaani utakuwa umeidhalilisha nafsi yako wewe mwenyewe kwa hiari yako. Hii ni mila ya baba yetu Saidina Ibrahim. Vile vile Mwenyezi Mungu anasema katika huo utandawazi, fatabi milata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu anasema fateni mila ya Saidina Ibrahim alokuwa mwingi wa kujipokesha kwa Mwenyezi Mungu, yeye hakuwa ni miongoni mwa washirikina. Lakini vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati al-Baqara aya 135, waqalu kunu hudan au nasara tahtadu qul bal millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Walisema Wayahudi, kuweni Mayahudi au fateni dini ya Kikristo mtaongoka. Mwenyezi Mungu akawajibu, waambie Saidina Muhammad, bal millata Ibrahim hanifa, sisi tutafuata mila, system ya maisha ya Nabii Ibrahim aliyokuwa mwingi wa kujipokesha kwa Mwenyezi Mungu na hakuwa ni miongoni mwa washirikina. Dunia hivi sasa ndugu zanguni imechafuka kwa utandawazi wa kimagharibi na sio wa Kiislamu. Historia ya utandawazi wa Kiislamu unaweza ukaiangalia kwa mtoto wa Malkia Elizabeth, Charles, Prince Charles, alipokuwa anatoa hutuba katika mwaka 2000 katika University ya Oxford, akizungumzia kwamba Uislamu ndio ulo socialize, ulioleta ustaarabu wa Ulaya. Ulaya yote imestaarabika kutokana na Uislamu ulioingia Spain, kisha Ulaya wakakopi na kupesti Uislamu. Hii ni hutuba ndefu, hatuwezi kuizungumza kwa Kiingereza chake, lakini mfahamu hivyo kwamba iko speech ya mfalme huyu aliyokuwepo, huyu Prince Charles amezungumza na wanafunzi katika Oxford University akithibitisha kwamba Uislamu ndio ulio socialize Ulaya yote inayoonekana leo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, utandawazi wa sasa hivi wao wanachozungumzia utandawazi ni homosexuality, yani wanaume na wanaume waoane, ndio msisitizo uliokuwepo. Leo katika serikali ya Marekani kuna budget, serikali ya Marekani inapata $1.7 trillion in the American economy by those who appreciate homosexuality. Yani Marekani leo inapokea trillion 1.7 kutokana na hao wanao appreciate mambo ya homosexuality, kuoana. Leo kuna wanasayansi zaidi ya 500 scientists members of homosexuality. Leo kuna kazi ni kubwa sana kwa serikali za Afrika, sijui kazi hii kama wataiweza. Leo hao wanasayansi wanaangalia vipi wanaweza kufanya maajabu na kubadilisha endocrine hormone destructure. Wanataka angalau wajitahidi kubadilisha hormones za wanaume. Unaweza kula mahindi lakini tayari kuna vimelea, mnaletewa pembejeo, mnaletewa hivi madawa, maji ya kunywa, juisi, madawa ya hospitali. Hii ni vita kubwa, na sijui kama serikali za Afrika wanaweza kupambana na hii vita. Haiwezekani. Kwa sababu ya nini? Tu maskini, tunategemea misaada, na Hakuna shirika lolote la Umoja wa Mataifa ambalo halizungumzii haki za binadamu. Kwa hiyo kama watakupa mpira wa kucheza, watakwambia haki za binadamu. Haki za binadamu maana yake nini? Na mabasha nao wacheze, na hawa nao wana wanaume kwa wanaume wacheze. Nilikuwa naangalia video moja India, wanakamatwa wale wanaume wanaojiuza, wanapigwa na wanawake wa India. Alhamdulillah rabbil alamin. Watukufu Islam, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utandawazi wao ni mauaji, utumwa. Ukitaka kujua, angalia, nenda kwenye Google, angalia The Doctrine of Discovery. The Doctrine of Discovery, huu ni mkataba wa Papa wa kuwaua watu wote duniani ambao hawatofuata system ya maisha ya Katoliki miaka hiyo. Na hii ndio iliwapa nguvu akina Vasco da Gama miaka 200 katika East Africa, wanawachukua babu zetu na baba zetu wanakwenda kuwanyonga na wengine kuwafanya ni maslave trade, ni maslave katika American na sehemu mbalimbali kwenda kuwalimisha. Leo mpaka Afrika ikawa depopulation kwa sababu ya mauaji yao. Haya ni mambo yanaendelea ndugu zangu watukufu Islam. Watukufu Islamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukitoka kwenye utandawazi kwamba Uislamu, hata tukizungumza tukirudi pale kwamba Uislamu ndio ambao ulioanzisha utandawazi. Babu zetu kabla ya karne ya 15 ya Vasco da Gama kuvamia pwani, Pate, Kilwa, Lamu, Pemba, Kisimayu na huko Mogadishu na sehemu zote Mombasa, wazazi wetu walikuwa tayari wana contact, wanafanya biashara na Uajemi, nchi za mbali kabisa zilikuwa zinafanya biashara kabla ya ujio wa hawa wauaji. Lakini baada ya huo mkataba wa Papa walikwenda mpaka kufanya 1884 mpaka 85 walifanya Scramble and Partition of Africa. Lakini kuna biashara iliyovuma inaitwa Triangle Slave Trade. Hii Triangle Slave Trade ilikuwa ni kuchukua watu kutoka Afrika Magharibi na kuwapeleka kwenda kulima. Kwa hiyo hii ni vita inaendelea, ni ghazwa inaendelea hatua kwa hatua. Hasa vita iliyokuwepo sasa hivi duniani ni vita baina ya nini? Ya fikra na moyo, ndugu zangu. Fikra na moyo. Waislamu wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad. Kitu cha tano tunachojifunza umuhimu wa hija ni faradhi na nguzo ya tano ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 3 aya 97 ameyazungumza vizuri. Fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahimu wa man dakhalahu kana amina walillahi ala an-nas hijjul bait ma istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Kwa hiyo utaona kwamba hija umuhimu wake ni faradhi na ni nguzo ya tano miongoni mwa nguzo za Uislamu. Lakini umuhimu mwingine wa sita, hija humzoesha mtu kutumia mali yake kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Funzo tunalolipata hata katika zaka, yani hija inakupa funzo ya kutumia mali, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapokei vitu vya haramu, hapo hapo tunajifunza kwamba hija inakulazimisha ufanye biashara za halali. Huwezi kwenda kufanya biashara za haramu halafu kaenda hija. Leo unaona watu wengi Waislamu hawaendi hija. Tuna nafasi chungu mzima sisi zinabaki, hakuna wenyewe. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanaofanya biashara wanafanya biashara za kubeti, biashara za haramu. Utamkuta mtu amevaa jezi ya timu kubwa, lakini imeandika kubeti. Kwa hiyo wewe unalaniwa na Mwenyezi Mungu, na wewe unayeshabikia, unayevaa jezi, wote mnalaniwa kwa sababu mnatangaza biashara za haramu za kubeti. Vijana wangapi wanabeti? Vijana wangapi leo wanavaa fulana ambazo zimeandika michezo ya haramu ya kubeti? Kubeti ndugu zanguni ni kamari, na kamari katika Uislamu ni uchafu na ni mali ya haramu kabisa kabisa, iko wazi. Kwa hiyo wewe unaendelea kuvaa, endelea kuvaa. Lakini vile vile kitu cha saba, haji anayefunga safari kwa ajili ya hija huwa tayari kutengana na familia yake na ndugu zake na jamaa zake na rafiki zake kwa kipindi chote cha safari, na huwa tayari kukabiliana na magumu yote ndugu zanguni ya safari, na huwa tayari kufuata barabara Masharti yote atakayoyakuta huko Maka kwa ajili ya hija na kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funzo tunalolipata hapa ni lile lile la kukaa itikafu. Ndani ya mwezi wa Ramadhani vile vile watu wanakaa itikafu. Kwa hiyo tunapata funzo kubwa sana ndugu zangu. Yaani unaacha familia yako, wapenzi wako kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hili ni funzo kubwa sana kwa umma wa Kiislamu. Funzo la nane tunalolipata, haji ataendeleza kusimamisha sala tano kipindi chote cha safari ya hija, na anasisitizwa kuzidisha sala mpaka za suna katika msikiti mtukufu. Na ndugu zanguni, ile misikiti ni mitukufu. Swala moja tu, swala moja ya adhuhuri ukiipata kule inakadiriwa ni sawa sana sala karibia 100,000 za msikiti wa Songea hapa. Wewe usali mara 100,000 ndio unapata adhuhuri moja ya mtu aliyekwenda hija. Ni baraka kubwa sana ndugu zanguni. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituue hali ya kuwa atuue tumeshakwenda hija wote inshallah. Yesu Subhanahu wa Ta'ala amesisitiza hayo mpaka hata pale aliposimama Nabii Ibrahimu, Mwenyezi Mungu anasema pafanyeni pawe ni sehemu ya kusalia. Lakini funzo lingine la tisa, funzo lingine ambalo ni la mwisho kabisa kabisa ni kwamba ibada ya hija, ibada yetu ya hija inatufanya sisi tusiwadharau watu. Hakuna kudharauliana pale. Yaani mnakuwa ni kitu kimoja, na unapotoka kule hija unakuwa umepata baraka zote, ni kama ulivyozaliwa kutoka katika tumbo la mama yako. Lakini hii ni hija mabrur. Mwisho tunaweza kusema kuwa lengo la ujumla la hija ni kusimamisha nguzo tano za Uislamu: shahada, kusimamisha sala tano. Tunasema lengo la jumla la kuamrishwa kusimamishwa nguzo tano za Uislamu, ikianza shahada, kusimamisha sala, kutoa zaka na kufunga mwezi wa Ramadhani na kuhiji Maka, ni kumwandaa mja aweze kuishi kulingana na lengo la kuumbwa kwake na kuletwa kwake hapa duniani. Kwamba lengo la hizi nguzo zote unazoziona tano katika Uislamu ni kutufanya sisi tuweze kuishi kulingana na lengo la kuumbwa kwetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyozungumza, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hii ndio lengo. Hizi faradhi zote tano, hiyo ndio ilikuwa lengo lake. Lakini ibada ya hija sasa inakuwa ni kilele na chuo kikuu cha kukamilisha maandalizi ya kumfikisha mtu mu'min katika lengo lilokusudiwa. Watukufu Waislamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, sisi kama Waislamu hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini tunamshukuru Mwenyezi Mungu? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi tuko katika dini ya haki, dini ya Mtume Muhammad, dini ya mitume. Lakini la pili ambalo tunatakiwa sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa sisi tuna kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ambacho kina volume, hakina contradiction, hakina according to according to the book, hakuna Old Testament, New Testament. Huu ndio ushindi wetu duniani. Lakini la mwisho ni kuwa naye mtukufu wa daraja ya Mtume Muhammad, mtume ambaye dunia nzima ina turn over kwake na ni ushindi wa Uislamu, ummati Muhammad duniani. Leo sio kuwa Waislamu wanatapatapa, ndugu zangu. Ukienda kwenye Google andika types of Bibles unapata 20 plus. Sasa ikiwa nchi na katiba zaidi ya 20, hiyo katiba sijui kama hiyo nchi bado ipo. Klabu gani ipo hiyo? Chukulia klabu zenu za mipira iwe na katiba zaidi ya 20, hiyo ipo kweli? Leo kuna Biblia inaitwa Jerusalem Bible, haikanyagi nchi yoyote, iko pale pale Jerusalem, hakuna mtu yoyote anayekanyaga. Na kwa mujibu wa Biblia, mtu yoyote asiyekuwa Myahudi anaitwa mbuzi, na mtu alokuwa yeye ni Myahudi anaitwa kondoo.
Na kuna ndio maana ile Biblia yao ya kondoo haiji nchi yoyote ile duniani. Fikiria kama tungekuwa na Qur'ani za namna hiyo ingekuwaje? Sisi Waislamu kitabu chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja, system yetu ya ibada ni moja. Kwa hivyo tuendeni kifua mbele na tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqul qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa jamil muslimina wal muslimat innahu huwal ghafurur rahim. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Muombeni Mwenyezi Mungu hali ya kuwa mna yakini ya kujibiwa, msiwe na chembe ya shaka. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Ama ba'd. Watukufu Islamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, twasema hija inaleta usawa, inaleta umoja na mambo mengi tumeyazungumza, lakini kila mtu atakapokwenda atapata historia ya kweli ya dini ya Uislamu. Pale utapata yakini juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo mengine yote yataongezeka. Watukufu Islamu, wapenzi wa Allah, wapenzi wa Mtume Muhammad, fattaqullaha ya ulil albab. Qala Allah Ta'ala, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kunu ibadallahi muslimina haqqan wa tamasaku bi ta'limi shari'ati al-muhammadiyya bayna al-anami takunu min al-faizin. Qadimu a'mal salihat qabla al-mamat, واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون، واكثروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على حبيبك المصطفى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا يا رب العالمين. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام الحماة الإسلامي الخليفة أبي بكر الصديق وأمير المؤمنين عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان الكتاب فصل مشارق مغارب وسيدنا علي بن أبي طالب باب العلوم والحكمة والآداب رضي الله عنهما بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وعلى كلمة الحق والدين والإيمان. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا وعلما نافعا ودينا حافظا ولسانا ذاكرا وتوبة نصوحا قبل الموت وكلمة شهادة عند سكرات الموت لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك والعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع دعاء يا رب العالمين. Watukufu Islam, kabla sijamaliza niseme siku ya leo ni siku ya Ijumaa, na siku ya Ijumaa inakuwa ni bora sana kumswalia Mtume Muhammad, na watu wengi hawamswalie Mtume Muhammad. Katika mafuhumu ya hadithi mbili, unapomswalia Mtume Muhammad mara moja, kuna mambo kama mengi unayapata kama 40. Jambo la kwanza, unarehemewa mara 10. Ukimswalia Mtume mara moja unarehemewa mara 10, lakini unafutiwa madhambi 10, lakini unapandishwa daraja 10. Hapa na tafsiri hadithi ya Mtume Muhammad. Na katika riwaya nyingine unaandikiwa mazuri 10. Kwa hiyo mambo 40 unayapata kwa kumswalia Mtume Muhammad mara moja, sikwambii mara 100. Tusipoteze fursa ndugu zanguni, fursa ndo hii. Waarabu wanasema laqad kasaifun in lam taqta'u qat'aka, muda ni kama vile upanga, kama hujaukata wenyewe utaukata. Na wazungu wanasema Time the time before time times you, uwahi muda kabla muda haujakuwahi. Tunaondoka ndugu zanguni, tunakufa ndugu zanguni, tunaenda vipi kukutana na Mola wetu Jalla Jalalu? Faqimu salat inna salat kanat almu'minina kitaban maquta wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.